To his disciples.
Baada ya kuingia kwenye ule utata wa kukabiliwa na kifo,
When he was going through being crucified,
au niseme kwamba alikuwa na challenge ya mapigano,
when he was in this fight,
kwa sababu ulikuwa ni wakati mgumu.
this time of rent,
Wakati anaingia,
this time that he was being taken,
wakati anakaribia kuvamiwa,
this time that he was being to be arrested.
kachukua muda fulani kuomba Mungu, na akawaambia wanafunzi, bakieni hapo.
So he took some time to go and pray. And he told his two disciples, stay here.
Lakini cha kushangaza, baada ya kurudi
But when he came back,
alikuta wamelala, kama neno la Mungu linavyozungumza, hamkukesha, hamkukesha.
he found that they had slept. Just like the word, that they did not stay awake and pray.
Na ndivyo tunavyochukuliwa katika mazingira ya kiroho kwa sasa hivi.
And this is the same thing that we are going through this time.
Kwa wakati huu neno ambalo tunaenda kuchangia
So this time, the one that we are going to share
juu ya uaminifu.
is being faithful.
Hili neno limekuwa limo moyoni mwangu
This is a word that has been in my spirit,
na nimekuwa nikilifuatilia.
and I've been following it.
Kama utaenda kuliangalia utasoma Mathayo sura ya 24.
Matthew 24,
Unaweza ukaangalia ule mstari wa 45 mpaka 51.
41 through 51.
Yanazungumza maneno mengi,
There's a lot of information here,
lakini tu kama kianzio chetu,
but as a summary,
na ili uweze kuelewa vizuri,
so that you may understand it,
unaweza mmoja akatusomea au ndugu yangu hapa asome kwa Kiingereza moja kwa moja.
let's get a person to read verse 45.
24:45 hadi 51.
So 45 to 51, Matthew 24, I read. Who then is faithful and wise servant, whom the master has put in charge of the servants in his house to give them their food at the proper time? It will be good for that servant whose master finds him doing so when he returns. Truly I tell you, he will put him in charge of all his possessions. But suppose the servant is wicked and says to himself, my master is staying away a long time, and he then begins to beat his fellow servants and to eat and drink with drunkards. The master of that servant will come on a day when he does not expect him, and at an hour he is not aware of. 51. He will cut him to pieces and assign him a place with the hypocrites, where there will be weeping and gnashing of teeth. Amen.
Amen. Amen. Kabla hatujaenda kwenye mtiririko huo,
As before we come to this,
Mchungaji Mzimya Onesphore Buchumi amewasalimia
Pastor Onesphore has greeted you.
kule, anafanyia sehemu ya Zambia na Zimbabwe.
He works in Zimbabwe and Zambia.
Kwa hiyo ametoa salamu kwa kanisa na kwa watumishi.
He has sent his greetings to the church and to the church leadership.
Tumeipokea. Asante. Nadhani Waingereza tumefuatana na maneno haya,
So those who hear the word of in English, they have heard the message.
na wenzangu wa Kirundi, je, tumeelewa?
And my Kirundi people,
Unaweza mkanijibu tu ili watusomee.
let's hear.
Tumeelewa kile alichokisoma? Wapi? Omwa tusomee. Mwalimu, unaweza kutusomea ile sura? Hatutoenda na mistari mingi, lakini tusome hiyo mistari kwa sababu mingine inafanana.
Matayo
Mathayo 24:45 hadi 51.
45, 24, 45 kugera ku 51 haravuga hati: None ninde ashumba uwo kwizigirwa w'ubwenge?
24.
None ninde mushumba wo kwizigirwa w'ubwenge shebuja yosigarana abo mu rugo rwiwe ngo abagaburire igihe Umushumba shebuja agarutse azosanga akora atyo. Ndababwira ukuri yuko azomuha kugaba ivyo afise vyose. Ariko umushumba mubi ntiyibwira mu mutima wiwe ati: "Databuja aracatevye," maze agatangura gukubita abashumba bakorana no gusangira n'ababoregwa. Shebuja uwo mushumba azoza ku munsi atamwiteze no mu gihe atazi. Azomucamwo kubiri, amusangize umugabane wiwe n'indyarya. Niho hazoba amarira no kuryana isya z'amenyo.
Amen. Hapa tumeona maneno yanayozungumza mtumishi mwaminifu.
Here we are hearing the message of a faithful servant.
Kwanza tuangalie uaminifu ni nini.
What is faithfulness?
Nadhani uaminifu linamgusa kila yeyote yule ambaye ni kiumbe.
Faithfulness touches each one of us who is human.
Kwa tabia,
In behavior,
kwa shughuli mbalimbali, hata kwa pesa.
in your service, even to man, to how you handle money.
Hivyo viashiria vyote
All these things,
vinaashiria kuwa huyo mtu ni mwaminifu.
they are indicators of a faithful person.
Tumeona huyu mtu amekabidhiwa huduma,
We have seen these men who have been given a service to give,
na huduma hiyo inaelezea kwamba ni mtumishi mwaminifu,
and the service shows that he is a faithful servant,
na huyo amefanya huduma hiyo.
and the one who gave the service.
Lakini pale chini kuna kamfano kengine kwa mtumishi ambaye ni mbaya au mwovu,
But we also given another example, an unfaithful servant,
wakati mwingine anaanza kuwabana wale walioko chini yake
and he is discriminating against the people he is giving service, and he is doing them bad.
na kuwabugudhi bugudhi. Niende taratibu ili wote tufuatane.
I'm going to go slow so that you may understand.
Na baada ya huyo mtu
And this person,
anapokiuka na kuvuka yale ambayo anakuwa anastahili kuyafanya,
when he goes against doing the right thing that he's supposed to do,
anakuja kuhesabiwa kwamba huyo mtu sio mwaminifu.
this man is declared unfaithful.
Mtu anaweza akakopeshwa pesa
You might be loaned money
na aifanyie kazi.
so that you may go and do work for.
Unaposoma Mathayo 25 ile mistari ya pale chini, tunaona wale waliopewa talanta.
When you read Matthew 25, we see the people are given the talents.
Mmoja alipewa talanta 10,
One was given 10 talents.
mwingine talanta 5, mwingine akapewa talanta 1.
Another one was given 5 talents. And another one was given 1 talent.
Wanaambiwa na mkubwa wao, nendeni mkachuuze,
And they are told by the boss that go and work this money.
alafu faida mtakayoipata
And the profit you get,
muilete kwangu tena.
you bring it to me.
Na yeye alichukua safari
And the master left and went.
sawa sawa na hayo Mathayo 24:45.
Exactly just like Matthew 24.
Imekuwa ni maneno yanayofanana,
This is similar message.
ndiyo maana hatuyagusa yote kwa sababu yanafanana, lakini tunagusia kwa hilo neno.
That's why we are just going on one. But we go on this particular one.
Kwa hiyo huyo mtu anapopewa pesa akasema kwamba nakupa mtaji, nenda ukaufanyie kazi.
So this man, when he's given the talents, I have been giving you this assignment. Go work on this job.
Wakati mwingine wanaweza kukubaliana
They agreed that the profit,
ile faida tunaweza tukagawana,
we might divide the profits.
au kwa kuwa mimi ndio nimetoa pesa, utaleta faida uliyoipata.
Or, but because it's me who gave out money, you give me back my profit.
Kwa hiyo tumeona katika maneno haya
So in this message,
watu wamepata mkopo.
so these people have been given a loan,
Baada ya kupata huo mkopo wameutumia vibaya.
and they go and misuse it.
Kwa hiyo huyo mtu, je, anakuwa ni mwaminifu?
Is this person faithful?
Anakuwa ni mwaminifu?
Is he faithful?
Mbona hamnijibu? Tunakwenda pamoja.
Amuliwa katika maneno ya Mungu,
To do what is assigned to us by the word of God.
na mwenye huduma
And the servant, the master is servant, there is God.
ni Mungu, mwenye huduma ni Bwana Yesu, na anayeshughulika na mambo mengine ni Roho Mtakatifu.
The master is Christ, Jesus Christ. And then we have the Holy Spirit is with us.
Kwa hiyo baadhi ndani ya makanisa
So in the church,
watu wamekuwa sio waaminifu
people become not faithful in the presence of God, in the presence of Jesus.
mbele za Baba yao, mbele ya Bwana Yesu. Watu wengi wamekuwa sio waaminifu katika jamaa zao.
So many people, they become not faithful into their family.
Wengine wanadhulumiana,
They are treating each other badly.
wengine wanasema kwamba hukunipa hela,
The others are saying, you did not even give me the money.
wengine hii nilichuuza lakini niliomba.
They are not only saying, I sold but I went at loss.
Kwa hiyo wanatumia njia nyingi za kulaghai
So they go into so many ways to lie,
ili ionekane kwamba huyo mtu anajitetea.
so that they may give an excuse.
Lakini kwa kuwa Mungu ana yote,
But because God knows,
hata ukitumia huo uongo,
even if you lie,
Yesu anauona na Mungu anauona na anaona kwamba wewe sio mwaminifu.
God is seeing it. Also, God is seeing it. And he says that you are not faithful.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ndiyo maana Mungu alitupa huduma katika kanisa.
This is why God gave us service in the church,
Kwa hiyo hizo huduma zote inatupasa tuzifanye katika uaminifu.
that those who did all this stuff, we must do them faithfully.
Neno la Mungu limezungumza, heri mtumishi mwaminifu.
The word of God says, blessed is the faithful.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Wewe je, u mwaminifu katika huduma ya Mungu?
Are you faithful in the service to God?
Je, mimi ni mwaminifu mbele ya huduma ya Mungu?
Am I faithful in the service to God?
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na ndiyo maana hayo maneno ya Mungu yamezungumza hivyo.
And this is why this word of God is saying.
Nitataja tu wala hatutasoma.
I'm just going to mention it.
Wale ambao walikuwa waaminifu.
Those faithful servants of God.
Tunaona Abrahamu amekuwa mtumishi mwaminifu.
We have Abraham. He was a faithful servant to God.
Unaposoma Nehemia sura ya 9 mstari wa 7 na wa 8, tunaona pale, tunaona Musa
When you read the book of Nehemiah, we see it there. We see Moses
katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 7, naye huyu alihesabiwa kuwa mwaminifu.
in the book of Numbers 12 verse 7. He was also counted among the faithful servants.
Hezekia naye katika Mambo ya Nyakati 31 mstari wa 20,
We got Hezekiah in the book of Chronicles.
tunaona hapo naye alihesabiwa.
He was also counted among the faithful.
Tunaona huyu mtu anaitwa Zadoki ambaye alikuwa ni kuhani.
There is a man by the name Zedekiah. He was a priest.
Naye ukisoma katika kitabu cha Ezekiel sura ya 48 mstari wa 11, tunaona pale kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Timotheo ambaye amekuwa ni mtumishi pamoja na Paulo.
When you read the book of Ezekiel 48 verse 11, we also find it. We also have Timothy. He was a servant together with Paul.
Tukiangalia katika Wakorintho wa kwanza sura 4 mstari wa 17, tunaona hayo maneno pale.
When you read the book of 1 Corinthians, we find that word.
Tunaona mtu mwingine ambaye aliyekuwa mwaminifu anaitwa Epafra.
We also get another person. He is Epaphras.
Tunaposoma katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 7 tunakuta maneno yale.
In the book of Colossians, we find this.
Tunakuta huyu kijana ambaye ni Onesimo.
We get the way Onesimus.
Huyu naye tunaona maneno haya yanayotajwa kwake katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 9.
We also find his message in the book of Colossians.
Tunapoangalia mtu mwingine Silas ambaye anaitwa Silwano, tunakuta katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12.
When then there is Silas. The Silas in the book of 1 Peter.
Hao wote na wale wengine wote
All these men and others,
wameitwa kwamba ni watumishi waaminifu.
they were counted as faithful servants.
Kumbe huduma ya Mungu katika Bwana ya uaminifu
So the service to God in faithfulness
ni jambo zuri sana.
is a good work.
Unapokuwa mwaminifu unakubalika mbele ya watu.
When you become faithful, you get favor in the presence.
Unapokuwa Hatuaminiani,
Sometimes we do not trust one another.
na hasa katika mambo ya fedha
And especially when it comes to
au mambo mengine ambayo yanaweza yakanani hii yakaleta hatari.
money. Sometimes this is a big challenge in our family.
Kwa hiyo unakuta mke
You find the wife,
anapoteza uaminifu juu ya mume wake.
she loses trust from her husband.
Unakuta mume
You find the husband,
anapoteza uaminifu juu ya mke wake.
he also loses trust from his wife.
Kwa hiyo hayo yote yanaleta mafarakano.
So this brings a challenge
Kwanza yanaharibu maisha ya kiroho, na vile vile yanaharibu mawasiliano kati ya mume na mke.
that also destroys the spiritual life. And it also destroys the relationship between man and wife.
Kwa hiyo unakuta mafarakano katika hayo yanaanza kuharibu mambo.
And then you see that everything is going bad.
Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu ni jambo la muhimu kuwa waaminifu mbele za Bwana.
May God help us. It is very, very important that we may be faithful in the presence of God.
Hawa watu wamehesabiwa kuwa waaminifu.
All these men were counted to be faithful.
Na ukiangalia katika nyaraka za Paulo,
And when you look at the Acts of the Apostles,
kuna watumishi wengi wametajwa, wanawake na wanaume.
there are so many men and women.
Biblia inazungumza kwamba hao wote wamehesabiwa kuwa waaminifu, wameifanya kazi njema ya uaminifu.
The Bible says that although they were counted to be faithful, they did a good job of being faithful.
Na ndiyo maana wakati Yesu anatoa mfano kwa wale waliopewa talanta,
And this is why Jesus is giving this example about those people who were given the talent.
walipewa talanta wakajichuuza, na kuna neno zuri sana lilijirudia,
They were told, go and trade those talents. And there is something that came from this,
umefanya vizuri wewe mtumishi mwaminifu.
that you have done well. You are a faithful.
Bwana Yesu atusaidie katika maisha ya kiroho.
God help us. In the spiritual world,
Inanipasa niwe mtumishi mwaminifu
I need to be a faithful servant.
hata katika familia yangu, inanifanya niwe mtumishi mwaminifu.
Even in my family, I need to be a faithful servant
Kwa hiyo ninakuwa ninakubalika ndani ya familia,
so that I may have favor in my family.
ninakubalika kwa mke wangu, ninakubalika hata kwa watoto, ninakubalika hata katika jamii, ninapoendelea kuwa mwaminifu.
I have favor with my wife. I have favor even with my children. I may be faithful, favor in family. That as I continue being faithful,
Bwana Yesu atusaidie.
may God help.
Na sisi natupasa
And it takes us
kuwa waaminifu, kwa sababu huo uaminifu
that we may be faithful. Because this faithfulness,
utatusaidia.
it is going to help us.
Ukiangalia Henoki,
When you look at Enoch,
unaposoma katika kitabu cha Mwanzo, huyu amekuwa mwaminifu mbele za Bwana
when you read the book of Genesis, he was a faithful man to be in the presence of God.
na amekuwa mkamilifu.
And he was faithful.
Mungu akamtwaa bila kupitia kifo.
And God took him to heaven without going through death.
Tukiangalia Yosefu kwa mfalme Farao,
And
Yosefu amekuwa mwaminifu na Mungu, na yeye akapata kibali mbele za Bwana,
Joseph was faithful. And he got favor in the presence of God.
ingawa alipitia katika mambo mengi.
Even though he went through so many challenges.
Kwa hiyo tunaona kwamba uaminifu ni jambo linalofaa
So we see faithfulness. It is something very important to me and to you.
kwangu mimi na kwako wewe, hata vijana na wasichana.
Even the youth, men and women.
Inatupasa muwe waaminifu.
It is important that you become faithful.
Kwa hiyo unapokuwa mwaminifu juu ya maisha yako,
Because when you become faithful in your life,
Mungu anakutengenezea mazuri hapo mbele.
God creates a way for you.
Uwe kijana, uwe binti, ni lazima uwe mwaminifu kwanza kabisa mbele ya Mungu.
May you be a young person, you being a young daughter, you must be faithful. First, in the presence of God,
Unapata kibali kizuri mbele ya Mungu, unapata kibali kizuri mbele ya wazazi,
get favor from God. You get favor from your parents.
unapata kibali kizuri mbele ya jamii.
And you get favor in the presence of your family.
Wanakuwa wanaona kwamba, wanakuwa na maono kuwa
They see you,
yule kijana ni mzuri,
that youth, good youth, he has good behavior.
ana tabia nzuri, hata kituma pesa kwa fulani anazipeleka, hawezi akasema kwamba zimepotea.
When you send him to send money, he takes it. He does not give any excuse.
Hata binti ni hivyo hivyo.
Yes.
Kuna mabinti Wanajiiba.
And even others who are not faithful.
Wanajiiba kwa namna gani?
How do they steal?
Wanajipeleka wao wenyewe kujiuza.
They take themselves prostitution.
Kwa hiyo unapoteza uaminifu wako.
So you lose your faithfulness.
Kwa hiyo hilo jambo ni jambo zuri.
This is very, very important.
Ni lazima tuwe waaminifu, na sana sana mbele za Mungu, kwa sababu tukiwa waaminifu,
We must be faithful. And most important in the presence of God. Because when we are faithful,
tunajisikia kuwa na amani.
we have peace.
Neno lingine, katika Wagalatia tutakuta uaminifu
Another message. In the book of Galatians, we're going to find faithfulness.
linakuwa kama tunda.
It is a fruit. Faithfulness is a fruit.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22.
Galatians 5.
Nadhani tutaliona pale.
Galatians 5.
Wagalatia sura ya 5
Galatians chapter 5,
mstari wa 22.
verse 22. Galatians chapter 5, verse 22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law.
Amen. Kale ka kipengele, anza tena.
Galatians 5, verse 22. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness.
Ndio. Nilikuwa napenda hilo hilo tu. Hilo nilikuwa natafuta. Kwa Kirundi hapa tumeona ariko ibyo mpwemu yama n'urukundo n'umunezero n'amahoro n'ukwihangana kugira neza ingeso nziza kuba umwizigirwa. Amena.
Amen.
Inatupasa tuwe waaminifu.
We are required to be faithful.
Kumbe tumeona ni moja ya tunda katika neno la Mungu,
It is one of the fruits of the Spirit.
tunda la Roho.
The fruit of the Spirit, that you be faithful.
Kuwa mwaminifu inakuwa ni kitu cha maana sana.
It is a very key thing,
Kwanza, mke wangu atanikubali,
because my wife will accept me.
tena mume wangu atanikubali,
I'll get favor from my husband.
anakuwa hana wasiwasi kwa sababu nimekuwa mwaminifu juu yake,
They does not have a problem because I'm faithful.
ninakubalika mbele zake, ninajisikia kuwa na amani kwa sababu hayo matunda yote ya Roho
I have favor in the presence. I have peace. Because all these fruits of the Spirit,
yanakuwa yako ndani yangu,
because I have all they in me,
vile vile yanakuwa ndani yako.
and they're also in you.
Mke wangu hatakuwa na wasiwasi,
My wife will not have a problem.
mume wangu
My husband
hatakuwa na wasiwasi, kwa sababu kati yangu na yeye
will not have a problem. Because between me and her,
tumejenga uaminifu, na kila mtu amejenga uaminifu juu ya mwenzie.
we have faithfulness. And we have built faithfulness among that peace, that joy,
Kwa hiyo ile amani, ile furaha inaendelea kukomaa ndani ya maisha yetu
it grows in our life,
ya kiroho na ya mwili, kwa sababu tumejenga uaminifu.
in spirit and in physical being. Because we have built,
Bwana Yesu atusaidie.
may God help us.
Ndiyo maana inatupasa kuwa waangalifu katika shughuli zote tunazozifanya.
This is why we need to be alert. That in everything that we do,
Lazima tuwe waaminifu, na Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi, na baraka za Mungu zitakuwa pamoja nasi.
we must be faithful. God will be with us. And the blessings of God will be with us.
Tumalize neno katika Ufunuo.
We will end in the book of Revelation.
Nimekatakata lakini nimegusagusa kila upande.
We will go to the book of Revelation.
Tunamalizia Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10.
Revelation 2 verse 10.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Revelation 2 verse 10, I read. Do not be afraid of what you are about to suffer. I tell you, the devil will put some of you in prison to test you, and you will suffer persecution for 10 days. Be faithful even to the point of death, and I will give you life as your victor's crown.
Amen.
Amen.
Tumesikia neno la Mungu.
We have heard the word of God
Limegusia kwa hili kanisa
that it is touching to this church.
kati ya yale makanisa 7.
It is among the 7 churches.
Tumeona ni kanisa gani hili?
This is the
Ni Simuruna.
church of Smyrna.
Yesu aliligusia
And Jesus talked about this church.
baada ya kuangalia yale ambayo wanayafanya,
When he looked at what they were doing,
baada ya kuangalia shughuli zote wanazozifanya, zile za kumwamini Mungu,
but after he looked at all the things that they were doing, there are those that about believing God.
zile za kuaminiana.
There are those about being faithful to each other.
Kwa hiyo neno la Mungu limesema
The Word of God says
uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
that you be faithful even to death, and I'll give you the crown of victory.
Amen.
Amen.
Tuwe waaminifu katika huduma zetu na hasa mbele ya Mwenyezi Mungu.
We be faithful in our service to God, and especially in the presence of God.
Unajua wengine, ngoja tulirudie.
Okay.
Hatua aminifu,
We are not faithful.
majuzi tuliligusia kidogo.
We touched on this some time back,
Hatuko waaminifu kwa sababu tumemuibia Mungu,
that we are not faithful because we are stealing from God.
na hiyo laana inakuwa juu yetu
And this curse is coming over us
kwa sababu tumemuibia Mungu.
because we are stealing from God.
Hatujawa waaminifu mbele za Mungu.
We are not being faithful. We are not being faithful in the presence of God.
Kwa hiyo Mungu anaendelea kutudai.
So God is still requesting us
Hatujatumia uaminifu kweli kweli.
that we are not being fully faithful to Him.
Kwa hiyo umeona kwamba neno la Mungu limeelezea kwa hilo kanisa la Simuruna
And we see the word of God is talking to us that in the church of Smyrna,
ni ndani yale makanisa yaliyosifiwa Simuruna na Philadelphia na Sarudi.
these are the churches that were praised.
Hayo makanisa matatu niseme kuwa labda yalipata ukubali wa Mwenyezi Mungu.
These three churches, they had received favor from God.
Walipata kibali kwa sababu Yesu anawashuhudia.
They got favor because Jesus is giving testimony
Wakati anamwambia Yohana akiwa katika Patmo, anawaambia waandikie makanisa hayo, na yale mengine wanaambiwa waandikie makanisa ya kuwaonya,
that when he was in the Patmos, and he said, write to these churches. And the others were being told, write them warning letters,
kwa sababu walipoteza moja moja kwa yale ambayo yalikuwa yameandaliwa na Mwenyezi Mungu.
because they were not doing what they had been required by God.
Kwa hiyo Yesu akatuma ujumbe kwa makanisa yote,
And so Jesus sent the message to all the churches.
na kila kanisa lilikuwa na ujumbe wake.
And every church had a message.
Na tunapoona hapa,
And when we look here,
inaonekana kwamba walikuwa kwenye matatizo
they were going through a challenge.
ya kiimani, lakini hata hivyo
They were going through a faith. But despite that,
waliendelea kusimama imara.
they stood firm.
Na ndiyo maana neno la Mungu linakuja hapa, uwe mwaminifu mpaka kufa,
And this is why the word of God is coming. That you be faithful till death.
niwe mwaminifu mpaka kufa, ili niweze kupata taji.
That I be faithful till death. So that I may get this crown.
Kwa hiyo kuna taji ambayo imeandaliwa
So there is a crown that has been prepared
kwa wale ambao wamekuwa ni waaminifu, ambapo watakaa mbele za Bwana, kwa kuwa inastahili kuwa hivyo,
for those who have been faithful. Those who can't go in the presence of God. Because they deserve to do that.
kwa maana wameandaa uaminifu wao wakiwa hapa duniani,
Because they have been faithful when they were in this world.
wamemtumikia Mungu kwa uaminifu.
They have given service to God in faithfulness.
Unajua, wakati mwingine tunajidanganya, tunaweza tukafikiria kwamba tuko tunamtumikia Mungu vizuri,
Sometimes we lie to ourselves. We may lie to us that we are going to God.
lakini Mungu anapotuona
But when God looks at us,
anasikitika.
Anasikitika kwa sababu anaona hakuna uaminifu ndani yetu.
Gets concerned because he sees through us and there is no faith.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na hiyo siku inakuja ambapo wale ambao wamefanya kazi kwa uaminifu,
And that day that is coming, those who have served God faithfully,
watachukuliwa, alafu wataenda kupumzika na Bwana.
they will be taken up and they will go to rest.
Na ndiyo maana Roho Mtakatifu ananena waziwazi kwamba uwe mwaminifu mpaka kufa.
And this is why the Holy Spirit is speaking clearly that you be faithful until death.
Wewe mama uwe mwaminifu mpaka kufa.
Mama, you be faithful till death.
Nasi watumishi tuwe waaminifu mpaka kufa.
We the servants, we be faithful till death.
Nawe baba uwe mwaminifu mpaka kufa.
You, Father who is here, be faithful till death.
Wewe kijana uwe mwaminifu mpaka kufa.
Young youth, be faithful till death.
Wewe binti uwe mwaminifu mpaka kufa.
Young lady who is here, be faithful,
Roho Mtakatifu atakusaidia katika maisha yako ya kuendelea kuwa mwaminifu mbele za Baba Mungu.
so that the Holy Spirit may help us in your life, in being faithful in the presence of God.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Najisikia kuwa na furaha sana tunapogusia maneno ya uaminifu mbele za Baba.
I feel joy when I speak the word of faithfulness in the presence of God.
Kama Mungu angetusaidia, ingetupasa tuwe waaminifu kweli kweli,
When as God has helped us, it is important that we be faithful,
ili siku moja wakati tutafunguliwa lango tuweze kuingia mahali pale, kwa sababu tumefanya kazi ya uaminifu mbele za Baba, kwa sababu nimekuwa mwaminifu mbele ya mke wangu, kwa sababu nimekuwa mwaminifu mbele ya mume wangu, kwa sababu kijana amekuwa mwaminifu mbele ya wazazi wake, kwa sababu binti amekuwa mwaminifu mbele ya wazazi na kwa jamii.
so that one day, when that door will be open, that we may go there, because we have done faithful work in the presence of God. Because I've been faithful to my wife. Because I've been faithful to my husband. Because the son has been faithful to the parents. Daughter has been faithful to the parents and the community.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Mungu aendelee kuwa pamoja nasi.
God be with us.
Kuna kitu moja ambacho nimekijifunza.
There's one thing that I have learned.
Watu tumekuwa tukitoa lawama lawama, eti watu wa Los Angeles ndio watenda dhambi.
Every time we are complaining that people from Los Angeles are the sinners.
Lakini ukiangalia hata ndani ya makanisa watu wanaendelea kutenda dhambi.
But when you come into churches, people are still doing sin.
Hata kutokuwa mwaminifu nako ni kutenda dhambi.
Because being unfaithful is a sin.
Kwa hiyo tusiwahukumu wale watu wa Los Angeles kwamba ndio wanatenda mabaya.
So we should not condemn the Los Angeles.
Wengine hata ndani ya makanisa wanatenda mabaya.
Even as in the churches, we are committing sin.
Kwa hiyo inatupasa niwe mwaminifu.
So we need that I be faithful.
Inakupasa wewe uwe mwaminifu ili siku moja
It indeed requires you that you be faithful so that one day, one day you may be received.
niweze kupokelewa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu aendelee kuwa pamoja nasi.
May God be with us.
Bwana Yesu aendelee kutusaidia.